Natoa rai kwa wakandarasi wote ambao tunawapa kazi kwenye maeneo mbalimbali wahakikishe wanajikomiti. Unakuwa mkandarasi ambaye una uzalendo, unafanya kazi kwa kujituma.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Maji Prisca Mahundi mara baada ya kufika katika kijiji cha Msomera kuona maendeleo ya usambazaji wa huduma ya maji.
Sasa kwa sababu ujengaji wa nyumba unaendelea kusambaa, wengine watajikuta sasa wanaenda kuwa mbali na vichotea maji vyetu. Tutawafuata huko waliko, lengo ni kuhakikisha maji yanapatikana kwa wingi. Natoa rai kwa wakandarasi wote ambao tunawapa kazi kwenye maeneo mbalimbali wahakikishe wanajikomiti. Unakuwa mkandarasi ambaye una uzalendo, unafanya kazi kwa kujituma.
Luteni Kanali Edward Mwanga ni kamanda wa operesheni ya ujenzi wa nyumba 402. Hapa anaeleza hatua ya ujenzi iliyofikia sambamba na kupokea kaya kila baada ya wiki 2.
Mpaka sasa kuna nyumba zilizokamilika ziko kwenye level tofauti. Kesho katika hizo nyumba, kesho tunapokea wageni 25 na kila wiki tutakuwa tunapokea wageni 25.
Mnamwambia serikali ya juu na ya chini, asanteni, ongera ongera, kwa sababu mwenye macho haambii tazama.
Awali Naibu Waziri wa Maji Prisca Mahundi aliagiza upatikanaji wa huduma ya maji ndani ya siku 7 kwenye maeneo yote ya kijiji cha Msomera, ambapo meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga Upendo Rugongo akatoa majibu.
Tenki letu na lita 167,000 na tunaenda kuhakikisha ndani, Mheshimiwa ametupa siku 7, sisi tunasema ndani ya siku 3 wananchi wanaenda kupata huduma ya maji.
Tumeanza huu mradi tarehe 29 mwezi wa 5. Mpaka sasa tuko asilimia 80 nafikiri katika utendaji wa kazi kwenye huu mradi. Kipekee ni shukuru Mheshimiwa Rais na watendaji wake wanavyoendelea kutupa sisi wazao wa kazi za ukandarasi.
Mradi wa maji wa tanki kubwa la lita 167,000 utakapokamilika katika kijiji cha Msomera kitapata huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 100.